Kusikiza ground ya Kimana na Kajiado South inasema nini? Ground inasema nini? Eti nini? Ground ya Kimana tunafanya hivi. Ukisema vile unataka kusema unasema hivi na unaweka mkono namna hiyo. Ground ya Kimana inasema nini? Kimana inasema nini? Kimana inasema nini? Kasongo! Kasongo! Kumbe mko charge. Watu wa Kimana mko charge. Pande hii Kimana inasema nini? Kimana inasema nini? Nani asikie? Kasongo asikie? Katwa asikie? Nani asikie? Bado. Haya, aende wapi? Aende wapi? Kumbe mko charge. Tunataka kusema asanteni watu wa Kimana. Tunashukuru kwa sababu mimi kama seneta wenu nimekuja kusikiza ground. Na ninashukuru maana halaiki ya watu hawa wote wamefika Kimana Town ili wakuje wasema ya kwamba wamechoka na serikali ya uongo. Ni ukweli si ukweli? Serikali ya uongo iende wapi? Nataka kusema hivi watu wa Kimana, hatusemi one term bure. Tunasema one term kwa sababu fulani. Tunasema one term Kasongo aende nyumbani kwa sababu hatutaki serikali ya kuua watoto wetu. Hatutaki serikali ya kuua watoto wetu. Hiyo ndio tunasema one term. Hiyo ndio sababu tunasema one term. Hiyo ndio sababu ya kusema one term. Nani hana mtoto hapa? Kang'ae nemeeta enkerai tenakop? Noonda nkera naing'ua sukuul tenakata. Naa ore nena kera neng'ori enaa ntare, neng'ori enaa nkoiliin, aaraa pookin aikasikasa. Unamfundisha mtoto, unamsomesha mtoto, anaenda university, anapata shahada, unakuja kugraduate shuleni, anakuja kugraduate nyumbani, alafu baadaye mtoto anauliwa na askari kwa kupitia bunduki. Hiyo ndio sababu tunasema serikali ya uongo. Tulisimama hapa, mimi nilikuwa hapa, tukasimama tukasema ya kwamba tutaweka pesa mfukoni. Wananchi, mko na pesa mfukoni? Mko na pesa mfukoni? Maana tulisimama hapa. Hiyo ni uongo mtupu, serikali ya William Samoei Ruto. So tukasema ya kwamba hatutangoja, lazima tukuje tusikize ground inasema nini. Tunaelewana? Watu wa Kimana tunaelewana? Haya, hiyo ndio sababu tunasema haya, tuweke mkono juu juu juu, mkono juu ya one term, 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 one term. Hebu tuweke mkono juu juu, one term, one term. Tunataka dunia yote ione ya kwamba tunasema one. So mimi leo nimekuja kusikiza ground na nimekuja na marafiki. Niko na apology ya Mheshimiwa Parashina ambaye ni MP wetu. Mkono ya Parashina iko wapi? Mkono ya Parashina iko wapi? Mkono ya Parashina iko wapi? Niko na apology kwa sababu jana alipata mzazi wake mmoja ambaye alitaka kumpeleka hospitali. Angekuwa hapa leo. Na hii tunasema ya kwamba tuko pamoja katika safari hii. Lakini tukasema Marafiki ni wengi. Niko na kijana ambaye alikuwa MCA pale Kitengela, na ni kijana wakili, na ni kijana ambaye anatafuta kiti ya Senate. Mimi nikienda kiti ya governor 2027. Iko wapi mkono ya Seki? Mkono ya Seki iko wapi? Iko wapi? Seki, Seki, Seki. Asanteni sana watu wa Kimana. Tunataka kuleta mabadiliko ya nchi yetu ya Kajiado, ya nchi yetu ya Kenya. Na kwa sababu niko na ndugu yangu hapa Kanchory, nataka aseme moja mbili ili tuweze kulete wageni wengine wawili watatu. Na wale ambao wanataka kusimama kwa viti hapa pale mbele wanaweza kuja hapa kidogo ili wasalimie pia wananchi. Kwa hivyo nataka kusema huyu ndugu yangu Kanchory ni wakili na pia nataka kiti ya Senate mimi nikienda kumalizia. So Mungu awabariki sana, wacha niwalete wageni alafu nitakuja kumalizia tukimaliza pamoja. Ni sawa? Asanteni sana.
Harambee! Kimana harambee! Mimi naitwa Daktari.